776933926 utupigie simu uweze kuuliza swali lako, lakini kama utakuwa na maoni, utakuwa na mchango, ni fursa pekee ya kuweza pia kuzungumza, kwa sababu dokta amezungumza mambo mengi hapa kwa kiasi. Kwa hiyo tukupe fursa na wewe msikilizaji uweze kutupigia simu kwa nambari ya 0776933926 katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sauti ya nani, kwa wapi? Abdullahi Muhammad kutoka Mtoni Kidatu, karibu.
Haya, sasa dokta, mimi nilikuwa naomba kuuliza hiyo dawa inapatikana kwa bei gani? Kwa sababu nilikuwa na maradhi kufanya mabakabaka meusi.
Haya, usikae mbali na redio yako, dokta yupo na atakupatia jawabu la kwako.
Haya, sawa.
Bado tunaendelea kupokea simu zenu wasikilizaji kupitia nambari ya 0776933926. Tupigie simu, dokta yupo hapa katika laini. Assalamu alaikum.
Salaam rahmatullah.
Ni sauti ya nani, ukiwa wapi?
Hussein Osmani, niko Kianga.
Hussein Othman,
Niko Kianga.
karibu sana.
Haya, mimi na tatizo la fangasi chini
Ndio,
inaniwasha, alafu na mwili unakuwa unaniwasha sana.
ndio.
Sasa sijui nifanye utaratibu gani au nifanye yani, ofisi yenu iko wapi nifuate hizo dawa
Haya, endelea kututegea sikio, utapata maelezo kamili inshallah.
hapo Zanzibar? Basi inshallah.
Naam, dakika ni ngapi dokta? 12 hiyo. Wacha tuendelee kupokea simu kadhaa, alafu tuje tufanye majumuisho na majibu kwa baadhi ya wasikilizaji ambao waliuliza maswali yao na kutaka ufumbuzi wapi unaopatikanwa.
Ndio.
Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amepotea huyu, tupigie simu kupitia nambari ya 0776933926. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam, vipi hali?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sauti ya nani, iko wapi?
Mimi naitwa Sifati,
Bi Fatma wapi?
nakaa huku Mshelisheli.
Bi Fatma Mshelishelini, karibu.
Mimi nilikuwa nasema hizo dawa za fangasi, mimi nilikuwa na fangasi wa ndani, anazo dawa?
Naam. Panga za ndani.
Ehe,
Haya basi sawa, endelea kututegea sikio na kutufuatilia pia.
haya.
Haya, tukushukuru dokta.
Shukrani.
Tupokee simu moja ya mwisho, alafu tuje kwako tupatie majibu, tupatie ufafanuzi katika laini. Assalamu alaikum. Haya, katika laini huyu na azungumzi. Unapopiga simu natakiwa uzungumze. Natakiwa uzungumze, si tu labda kupiga simu alafu baadaye ukaiacha na kuwa ni shida. Haya dokta, wacha tupokee hii hapa katika laini. Assalamu alaikum. Katika laini, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru. Ni sauti ya nani, iko wapi?
Ni sauti ya Maandamano
Jumali Hamadi,
kutoka.
karibu.
Nafikiri hiyo ni sababu.
Naam.
Nafikiri ni sababu.
Ndio, karibu.
Asante sana. Mimi ni Maandamano kutoka Pemba.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji kuelewa, nakwambia nahitaji kuelewa tiba kuhusiana na Pemba.
Haya, tukushukuru. Naam, dokta, tuanze na kwanza huyu Sheikh Abdallah Muhammad kutoka Kidatu anauliza dawa bei gani, lakini tuanze na huyo kwanza.
Kwa hii lotion ni shilingi 10,000. Hii lotion ni shilingi 10,000 kwa auta moja, kwa maana kwa chupa moja hii. Lakini tumesema kwamba ni kwa wale ambao wana maradhi makubwa anaweza kaja tukayaona pia, Tuwe kwamba anaweza akatumia pamoja na nini, lakini kama atumia lotion peke yake ni shilingi 10,000 tu.
Ndio.
Wa pili anauliza kuhusiana na mwili wake unamwasha, lakini zaidi katika location ya unapopatikana.
Mwili unamwasha, kuna vitu mbalimbali inawezekana na vinamsumbua. Wakati mwingine anaweza akaja pale Mtoni mwisho wa daraja njia kuelekea Bububu. Na siku ambazo ninakuwepo mwenyewe rasmi ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, na maana kesho nakuwepo kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ila kuwahi muhimu upate kipande kabisa uwe nacho, manake hauko peke yako. Kwa hiyo kuanzia saa 2:30 tunaanza huduma zetu mpaka saa 12 jioni kwa Alhamisi. Ama Ijumaa huduma zetu zinaanza saa 2:30 na zinaishia saa 4 asubuhi. Jumamosi zinaanza saa 2:30 asubuhi zinaisha saa 8 mchana. Kwa hiyo na nyakati siku zote hizo unatakiwa uwahi upate kipande ili uweze kuhudumiwa katika njia nzuri. Kwa hiyo hilo ni wale ambao wanahitaji dermatosis lotion hii ya AICP wanaweza kuipata pale. Kwa sasa zinapatikana tu hapa Mtoni mwisho wa daraja na pale Dar es Salaam Ilala mtaa Pangani na Utete kituoni kwetu, au pia kule Mbagala kwa Dr. Abu Awadhi jirani na msikiti wa Mabati katika madrasa yetu kule pia unaweza kuipata kule. Lakini kwa hapa ni hapo kituo ni Mtoni mwisho wa daraja. Unapanda gari kutokea kokote unaelekea Bububu. Ukifika Mtoni kituo unashuka, unavuka upande wa pili, unatembea kama unaelekea Bububu pia kwa miguu. Ukilivuka daraja tu kabla ya sheli kuna jela naingia kulia, utaona bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation, na ukienda na hilo jia moja kwa moja utaenda utakuta bango jingine lina kama hilo. Basi inshallah maeneo hayo unaweza ukafika pale kituoni kwetu, tutaiangalia hiyo tatizo lako lilivyo na tutakushauri inshallah.
Naam, dokta, tumalizie na msikilizaji wa mwisho huyo aliuliza kwamba dawa za fungus ya ndani je, zinapatikana?
Zinapatikana, ndio maana nimezungumza kwamba kuna maradhi ya ngozi, kuna ambayo yanatukua yanatokea nje, kuna wengine yanatokea ndani, kwa maana kwamba nimeonyesha kwamba kuna uelewa huo kwamba kuna maradhi utahangaika nayo nje, kumbe yanatokea ndani. Kwa hiyo tutakupa dawa kulingana na mahitaji. Kwa zile kesi za nje peke yake unaweza kutumia hii lotion, lakini pia unaweza kutumia ginger kama itabidi, utaelekezwa pia na ile dawa ya ajabu ginger na super ginger. Lakini hii tunasema kwamba ni rafiki sana, kwa sababu unaweza kuitumia hata ukaifanya ni mafuta yako tu, kwa unatembea mpaka unaenda nayo. Tofauti na ginger ni ngumu kidogo kuifanya kwa unapaka unatembea nayo tu hivi hivi, lakini wako wengine wanafanya wanamudu. Lakini lotion imetengenezwa rasmi iwe inatumika kama mafuta, hata mtoto anaweza kapaka akatembea nayo.
Naam, dokta, tumesaliwa dakika chache, kuna kipi labda kwa kumalizia?
Cha kumalizia ni kwanza ni wakaribishe kituoni kwetu Mtoni Mwisho wa Daraja njia Bubu. Ukiwa na tatizo lolote ambalo la maradhi, lakini mimi nasisitiza ni maradhi, usinje nyumba yangu nataka kuuza, sijui kiwanja sijauza muda mrefu, sijui biashara zangu. Hayo ni mambo ya dua na nini, lakini mimi nimeona ili niifanye kazi vizuri, basi niangalie mambo maalum. Mimi natizama maradhi, mwili unauma, mwili una tatizo, ndio ninachoshughulikia. Lakini pia pamoja na hayo, usije ukaniambia nataka kumjua sijui kaniroga nani, sijui jini gani. Mimi yani unawezekana una tatizo kweli, pengine umerogwa kweli, pengine una athari ya jicho, yani ain au hasadi kweli, inawezekana. Lakini sisi tunafuata utaratibu wa kukutibu katika njia ambazo zinaruhusiwa na sheria ya dini yetu, na hatuna nafasi wala hatufikiri wala hatuna hilo swala kwamba tukutizamie tujue huyo mushtaraka kwa upande gani nini, hivyo vitu sisi hatuna. Kwa hiyo njoo pale tueleze tatizo lilivyo, na inshallah kwa ujuzi na elimu na ufahamu Allah aliyotupa tutakuhudumia, na tunataraji utaondoka na furaha au utapata furaha baada ya kuwa umetumia kwa muda fulani ukafuata kanuni zetu. Kanuni ni muhimu sana. Tunasisitiza sana wale wagonjwa ambao wametumia huduma zetu, unapokuwa umetumia, hata kama umepata nafuu fulani, njoo turejeshe taarifa ili tujue mwenendo wako ukoje. Kama una changamoto, turejeshe taarifa ili tuangalie hiyo changamoto yako ni ina nini na tunaifanyaje, kuliko mtu akishapata kijinafuu anakaa nyumbani, anakaa mpaka akiona mbona yale matatizo kama yanataka kurejea tena, ndo anarudi. Mimi bwana nilishawahi kutumia hapa, lakini sasa hivi naona yale yalishaenda vizuri, sasa hivi ndo yanarejea. Ukiangalia faili lake, siku alipozichukua zile bidhaa za kwenda kutumia hajawahi kurejea tena, pengine mwaka au miaka miwili. Sasa tunaambia wakati mwingine makosa ni nyinyi wenyewe, hamtaki kuja kusema mnavyoendelea ili tuwashauri cha kufanya. Kwa hiyo hilo nalo ni katika changamoto ambayo tunakutana nayo. Wale ambao wanakusudia kufika pale kituoni kwetu kwa sababu zozote zile, iwe ni kwa ajili ya kutaka ushauri au kwa ajili ya kutaka kupata matibabu, na dua zile ambazo zinakuja katika pamoja tunafanya, sio dua ya kila mtu kivyake, tunafanya pamoja dua, tunafanya kila Alhamisi na Jumamosi asubuhi pale tunasoma dua tu kwa sababu ni jambo ambalo lina nafasi katika maisha yetu. Kisha baada ya hapo tunaanza kumsikiliza kila mtu na ugonjwa wake. Karibu pale kituoni kwetu siku ya Alhamisi kuanzia saa 2:30 asubuhi tunaanza huduma, lakini wewe wahi mapema, ikiwezekana saa 12 uchukue kipande, alafu baada ya hapo utaendelea na mambo yako ukisubiri muda wa kuanza huduma. Ijumaa kadhalika tunaanza saa 2:30. Hatuna habari za dua na nini isipokuwa ni huduma ya kuwasikiliza watu moja kwa moja. Mwisho ni saa 4 kwa Ijumaa, mwisho ni saa 12 kwa Alhamis, mwisho ni saa 8 kwa siku ya Jumamosi, kwa maana ya ni siku ambayo pia baada ya hapo hatuonani tena mpaka Alhamisi nyingine. Kwa Dar es Salaam ofisi yetu inafunguliwa kuanzia Jumapili mpaka Jumatano. Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano kama leo inakuwa inafunguliwa, lakini mwisho ni saa 8:30 mchana. Mimi napatikana siku ya Jumanne na Jumatano kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu ambaye yuko Dar es Salaam na anapata taarifa hizi anaweza akaniulizia siku hizo ili niweze kuangalia ninamsaidiaje. Namba pia tunakushauri kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ya Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members ili uwe sehemu ya familia yetu. Ukitaka kuuliza jambo au uone na ndugu zako waliopo ndani ya group, karibu sana. Ingawa pia tuna grupu nyingine kama grupu zile za kujifunza lugha ya Kiarabu kwa hatua za mwanzo, pia tunakukaribisha ujiunge. Namba ya kujiungia, kuwasiliana, kutoa ushauri ni namba za Dr. Abu Awadhi 0784 32 35 12, 0784 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12, au unaweza kutumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12 au 0754 650 408. Rejea 0754 650 408. Namba zote hizi unaweza kuwasiliana nasi na kuweza kupata maelekezo, kujiunga na grupu zetu kwa ajili ya ziada ya mambo au kufika pale kituoni kwetu. Tunaomba pia ushauri wako, tunapokosea tushauri, usituseme vibaya bila kutushauri wenyewe. Bwana wewe, bwana unakosea sehemu fulani, basi tukabili inshallah, zungumza na sisi, kwa sababu tukirekebisha inakuwa ni kwa faida ya watu wengi zaidi kuliko wewe peke yako, na kila mtu, watu wamefaidika na kituo chetu. Basi kama kuna sehemu pia ina kasoro kama binadamu, basi tushauri inshallah, tuparekebishe inshallah. Karibu sana
Naam, ni kushukuru sana Dr. Abu Awadhi na nishukuru sana msikilizaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Tunaomba radhi kwa wale wote ambao walipiga simu tukashindwa kupokea simu zao kwa sababu ya muda, lakini pia tunaomba radhi kwa wale ambao kwamba walituma ujumbe wao ama SMS zao, lakini tukashindwa pia kuweza kusoma ujumbe wao kwa sababu ya muda. Mimi na nyinyi na Dr. Abu Awadhi, inshallah tukutane wiki ijayo panapo hai na majaliwa. Niwashukuru nyote kwa kuchangia, kwa kuuliza pia kwa maelezo zaidi. Basi unaweza ukafika pale Mtoni mwisho wa daraja pale utaona bango limeandikwa Abu Awadhi Healthcare Member and
Dr. Abu Awadhi, Islamic Culture and Propagation.
haya, unaweza ukafika pale kwa maelezo zaidi ili ukapatiwa tiba yako na ukasuluhishwa tatizo lako. Nashukuru nyote, nikutakieni siku mwema. Tulikuwa na Dr. Abu Awadhi, lakini pia tulikuwa tunagusia kuhusiana na masuala mazima ya matatizo Ya ngozi. Kuna mengi bila shaka yalizungumzwa, kuna mengi bila shaka walifaidika nayo. Langu jina Ali bin Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamsik, bye bye.
Bwana, hilo tatizo
Yani chafa vile kidogo hichi katikati.